Mtazamaji wa KALAMU TV, tunakuletea taarifa ikimhusu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Paul Christian Makonda. Amekutana na vyombo vya habari katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na miongoni mwa mambo ambayo wameweza kuyazungumza ni pamoja na ishu zima ya transformation ndani ya klabu ya soka ya Simba, ikiwa ni miongoni mwa maagizo ambayo ameweza kuyatoa kwa wahusika kuhakikisha kwamba eneo hilo linaweza kufanyiwa kazi na liweze kukamilika kama ambavyo imekuwa ikihitajika. Sasa mbali na kuzungumza suala hilo, Waziri Makonda akazungumzia pia kuhusiana na bilioni 2 ambazo zilitolewa kwa ajili ya watengeneza maudhui katika vyombo vya mtandaoni, na mbali na hilo pia akagusia kile ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa takribani bilioni 20 kwa ajili ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na kwenye bilioni 20 ambazo Daktari Samia alizitoa ndiko ambako waliweza kupata bilioni 2 kwa ajili ya watengeneza maudhui. Hii ni chaneli ya KALAMU TV Online. Endelea kusubscribe, endelea kushare na comment. Tuandikie maoni yako pia kuhusiana na kile ambacho umeweza kukitazama. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe katika chaneli ya KALAMU TV. Subscribe, comment and share KALAMU TV Online.
Kwenye nchi yetu. Kwa hiyo BMT, mkae mkao wa kula. Sasa ukiona mashirikisho yanafanya kazi zile zile, basi mtagundua kwamba kumbe nyinyi ndio mnaowalea wafanye hizo kazi. Na bahati nzuri upande wangu huku aibu haipo. Nataka matokeo. Unajua Msigwa hapa anamwangalia mtu anaanza kusema sasa unajua huyu mtu ukimwambia hivi anaweza kujisikiaje? Sasa mimi nawaza watu wangapi wanakosa ajira kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja aliyekalia kiti. Na wao wanajisikiaje huko nyumbani wanapokosa chakula? Kipaji anacho, uwezo anao, lakini hakuna platform aliyotengenezewa ya kumsaidia kupiga hatua. Kwa hiyo niwaombe sana BMT, tafuteni uwezekano wa kukutana na mashirikisho yote, na viongozi lazima wajue wanayo kazi ya kujenga uhalali wa heshima ya uongozi walionao wa kushirikia hayo mashirikisho. Mimi natamani kufika hatua tuone hapa Tyson anakuja kuamua ngumi. Manake ukimleta mtu kama huyo unakuza michezo yenu pia. Nataka tuone watu wakicheza michezo. Mimi nakwambia kama ile rugby raha yake ni kwamba kuna, kwa mfano kama hapa Tanzania nyinyi mnaona kuna mabausa wengi. Kwenye mchezo wa rugby kuna watu kazi yao ni anasimama mahala hapiti mtu. Likikaa kama limekaa kama ukuta. Sasa hiyo ni hela. Kuwa na mwili wa namna hiyo tu ni hela. Kuna wale wengine ambao anachukua mpira anakimbia nao kiasi kwamba ukitaka kumnyang'anya humnyang'anyi, ni hela.